Yaani kila anachokipata ndio anachokitumia kwa siku husika. Kwa mwananchi yote atayeamka afya yake si njema, na hasa ukizingatia shughuli nyingi za watu wa shughuli za kati na za chini zinatumia nguvu zao wenyewe. Maana yake siku hiyo hana uwezo wa kufanya shughuli zake, na moja kwa moja hana kipato cha siku hiyo, na kipato cha jana ameshakitumia kwa mlo ama kwa matumizi ya jana. Kwa siku hiyo anayoamka mgonjwa hana uwezo wa kuweza kujipatia matibabu, na mzigo huu unakuja kwa viongozi kuja kutaka kugharimia matibabu hayo. Utaratibu huu wa TIKA unayo manufaa makubwa kwa sababu unawashirikisha wananchi wenyewe katika usimamizi wa huduma za matibabu, lakini pia utapunguza kwa kiasi kikubwa malalamiko ya rushwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za matibabu, hasa yale ya malipo ya papo kwa hapo. Ndugu washiriki, niseme tu kwamba hata wale watendaji wanaounga mkono malipo ya papo kwa hapo tunatakiwa kuangalia kwa jicho lingine, kwani utaratibu wa kisasa wa matibabu duniani kote ni kutibiwa kwa kadi. Tiba kwa kadi ndiyo mkakati wa kisasa. Matibabu ya kulipia papo kwa hapo hayamsaidii sana mwananchi tunayemwakilisha, na inatokana na ukweli kwamba ugonjwa haupigi hodi. Ndugu zangu, tukubaliane tu, na wale wenzangu wa kamati ya uchumi na huduma za jamii wanafahamu kwamba tunao mpango mkubwa wa kuiboresha hospitali ya Amani, na mpango huu unategemea mkopo, na wale wanaotukopesha hawatoweza kuona mpangilio mzuri wa mahesabu yetu ya fedha kwa kutegemea huduma za papo kwa hapo. Lakini wanapotambua kwamba tuna mifuko ya afya, kama kwa sasa tuna wale wateja wetu ambao ni watumishi wanaotibiwa na mfuko wa bima ya afya, cash flow ya wale inaonekana iko stable zaidi kuliko hii ya watu wanaolipa siku baada ya siku. Kwa wale ambao tunalenga katika kuboresha huduma za afya kwenye maeneo yetu, kwa maana halmashauri yetu na maeneo tunayotoka, mpango huu vile vile utasaidia kuwa na cash flow ambayo ni stable zaidi, ambayo itatusaidia na sisi kuweza kutumia fursa za taasisi za fedha kuweza kuboresha huduma ya afya, kuweza kuboresha zahanati zetu, vituo vyetu vya afya na hospitali zetu, ili ziweze kutoa huduma nzuri zaidi kwa wananchi wetu. Mstahiki Naibu Meya, waheshimiwa madiwani na viongozi wenzangu, wananchi wanavutika kuchangia mpango huu kutokana na uzuri wake, na kazi yetu sisi kama wadau ni kuhakikisha wakazi wa manispaa ya Ilala wanapata huduma bora yenye hadhi na heshima. Ni muhimu kwa watoa huduma kujenga mazingira bora na rafiki ya wananchi kupata huduma, na changamoto zilizopo zisiwe sababu ya kutotekeleza azma ya mfuko huu. Usimamizi wa fedha za uchangiaji. Mheshimiwa Naibu Meya, waheshimiwa madiwani, watendaji na wajumbe wengine kwa maana ya wadau walioshiriki hapa, nimetaarifiwa kuwa kutakuwa na mada mahususi inahusu usimamizi wa mapato na matumizi ya fedha za uchangiaji. Hivyo ningependa kuona mkitilia mkazo katika eneo hili na hatimaye muwe vinara wa usimamizi wa fedha zinazotokana na uchangiaji, ambazo ndizo msingi wa kumaliza matatizo mengi yakiwemo ya ukosefu wa dawa katika vituo vyetu. Ningependa kuona Ilala ikiwa mfano wa kuigwa na manispaa nyingine, hasa katika utoaji wa huduma kupitia utaratibu wa tiba kwa kadi kwa maana ya TIKA. Changamoto. Mstahiki Naibu Meya, ndugu washiriki, kama zilivyo changamoto katika manispaa na halmashauri nyingine, Ilala pia nasi bado tunakabiliwa na changamoto katika upatikanaji wa huduma bora katika vituo vyetu vya kutolea matibabu. Changamoto hii tunaifahamu, lakini wakati serikali ikiangalia swala hili kwa ujumla wake, sisi Ilala tuijielekeze katika uanzishaji wa TIKA na tuione hatua hii kama jawabu la kutatua changamoto sugu ya huduma ya dawa katika vituo vyetu. Hii inawezekana kwa kuwa ipo mifano hai ya wenzetu waliofanikiwa kuondoa tatizo hili katika baadhi ya halmashauri nyingine. Bado pia tunao changamoto ya huduma za matibabu kupitia utaratibu wa misamaha kwa makundi mbalimbali, hasa wale ambao hawana uwezo wa kuchangia. Napenda niwahakikishie kuwa kwa kupitia utaratibu wa TIKA tutaweza kwa kiasi kikubwa kupunguza misamaha. Jukumu kubwa kwa sasa ni kushirikiana na wadau wa kuhamasisha umuhimu wa kuyalipia makundi maalum katika manispaa kupitia mpango huu. Napenda kwa dhati kabisa Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wenzetu wa Family Health International na wa programu ya Pamoja Tuwalee kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kusaidia makundi kama ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika manispaa yetu, na kwa kubali kwao kuwalipia watoto takribani 5,000 wanaoishi kwenye mazingira magumu wanaoishi katika manispaa yetu mara baada tu tutakapopitisha na kuanza mpango huu wa TIKA. Sisi ndio wa kwanza katika jiji la Dar es Salaam kufikia hatua hii ya kurasimisha TIKA, hivyo tuendelee kuongoza kila kitu kizuri kwa ajili ya wakazi wa manispaa hii ya Ilala. Mwisho, naomba nimalizie kwa kuwatakia kuwa wasikivu na kuwa na mtazamo chanya katika suala hili muhimu, kwani ukweli ni kwamba mtaji wa maskini ni afya yake yeye mwenyewe. Maana ukisema mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe, bila kuwa na afya bora, nguvu hizo zinakuwa si mtaji tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza.